Napata nini, nini ambacho natakiwa niboreshe ili kufikia ndoto zangu.
Kocha unayefanya naye kazi Miloud Hamdi, unaweza ukamzungumzia ni kocha wa namna gani?
Kwanza mimi niseme tangu mwalimu amekuja kwenye timu kama head coach wa senior team, ni mtu ambaye kwanza ana upendo. Amekuwa akihudhuria mazoezi ya Princess na amekuwa akihudhuria pia mechi ambazo tunacheza hapa KMC kwa maana timu ya wanawake. Kwa hiyo nimekuwa na mazungumzo mazuri na yeye na pia nimshukuru kwa sababu amenipa hii nafasi. Isingekuwa rahisi kwa kocha mwingine yote kukubali kupata igizo jipya katikati ya msimu, lakini nimshukuru kwa heshima ambayo amenipa, nimshukuru pia viongozi kwa heshima ambayo amenipa. Nafikiri mimi mwenyewe natambua hiki ambacho wamekifanya kwangu ni kitu kikubwa sana ambacho kina thamani, inaweza ikanisaidia huko mbele ya safari, kwa sababu kuna leo na kesho. Inawezekana ingawa baada ya miaka miwili au mmoja sitakuwa tena Yanga, ikawa sehemu nzuri na mimi kutafuta changamoto nyingine kwenye klabu ya kiume kama ambavyo nasema kwamba ni ndoto yangu. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea leo nafikiri kitanijenga na kuhakikisha kwamba naweza kufikia ndoto zangu.
Maybe labda unatamani kufundisha timu B ya Young Africans senior ya wanaume,
Mimi natamani kufundisha timu yoyote ile ya wanaume, ndio ndoto zangu, kwa sababu kwenye mpira wa wanawake nimesha prove, nimeshakuwa muda mrefu. Simaanishi kwamba sihitaji kuwepo kwa wanawake, lakini nahitaji kwenda kupata experience zaidi, kwa sababu kazi yangu ni ukocha na siwezi kuwa nafundisha wanawake peke yake. Natamani kuendelea kupata challenge nyingine ambayo itanijenga. Naamini kufundisha timu kwenye ligi kuu ya wanaume nafikiri itanijenga zaidi kuonekana kwamba nataka kuwa kocha mzuri. Kwa hiyo siwezi kuwa kocha mzuri kwa maana ya kufundisha timu ya jinsia moja peke yake. Kwa hiyo kwa sababu ni career yangu, natamani siku moja itokee. Sijui ni lini, lakini naamini itatokea na nitafanya hivyo.
labda baadhi ya vilabu vingine vimeshawahi kufuata labda kufanya nao kazi?
Niseme tu kwamba naweza kumshukuru rais wa klabu ya Yanga na makamu wake, kwa sababu kabla sijarudi Yanga msimu huu kuna timu ya ligi kuu nilisaini ya wanaume kwa maana ya kwenda kuwa kocha msaidizi, lakini bahati nzuri president alipambana kuhakikisha kwamba ninarejea kwenye klabu, akimaanisha kwamba hatuna kocha kwenye upande wa wanawake, na nikaweza kuachana na ofa ambayo nilipata nikaja kurejea kwenye klabu. Kwa hiyo nimshukuru kwa hiki ambacho amenisaidia mpaka leo kufikia ndoto zangu, kwa maana kuwa kwenye mechi kubwa kama hii. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu mimi na kinanijenga.
Na pia tumeona ulikuwa unaongea na rais wa Young Africans, labda tuibie siri, ni kitu gani ambacho mlikuwa mnaongea?
Rais ni mtu ambaye nimekuwa mara nyingi nazungumza naye kwa maana kwamba ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya mtu, amekuwa akinishauri vitu vingi, ukiachilia mbali tu kuwa rais, amekuwa kama mlezi pia. Kwa hiyo alikuwa anazungumza, ananiuliza ni vitu gani ambavyo nimejifunza, ni uzoefu gani nimepata kwenye benchi. Kwa hiyo nikawa namueleza namna ambavyo timu ilikuwa inacheza, mapungufu ambayo kwenye kikosi. Mara nyingi tunakuwa tunazungumza. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tulikuwa tunazungumza.
Ni utofauti gani ambao umeuona siku ya leo kati ya wanaume na wanawake?
Tofauti ni kubwa, sio kwenye coaching peke yake, namna ya kuwa manage wachezaji wa kiume ni tofauti na wachezaji wa kike, na kila mtu anafahamu quality ya wachezaji wa Yanga ambao wako hapa wakubwa, wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza klabu yoyote ile kutokana na quality yao. Kwa hiyo kuwa manage wale sio jambo dogo. Coaching sio peke yake kwenda kufanyisha mazoezi na kutia mipango yako, lakini kuendesha wachezaji ambao wana quality kubwa kama hii haiwezi kuwa jambo rahisi. Nafikiri kitu cha kwanza kwenye coaching ni management. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa najifunza.
Tutegemee mwaka huu uwe utakuwa ni kocha tuseme kwenye benchi la ufundi kati ya makocha wanawake ambao watafundisha timu za kiume, utakuwa ni tuseme ni kocha wa kwanza kabisa Tanzania.
I know. Ya, kwa sababu msimu uliomalizika nilikuwa kwenye timu ya championship ya wanaume ya biashara. Msimu huu nimerudi kwenye ligi ya wanawake, nikaja tena nimekaa kwenye benchi kwenye timu ya wanaume kwa maana ya Yanga. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu mimi, ni rekodi nzuri na najengea CV pia, kwa sababu inaweza kuwa njia rahisi kwangu mimi au kuonekana kwa sababu.